Bwana Yesu asifiwe. Mambo yalikuwa mawili. Tunaposema kurejesha heshima ya Ukristo, tuliona mambo mawili ya haraka katika mambo mengi ambayo yapo. Yako mengi, lakini jana tuliona mawili na uchambuzi wake tunaendelea nao. Tuliona ili Mkristo aweze kurejesha heshima yake, kanisa limepoteza, yani Ukristo umepoteza heshima yake duniani. Ukristo umepoteza heshima au ladha ya Ukristo kwenye nafasi yake. Kwa sababu hiyo tuna miaka 13 kama itifaki ilivyozingatiwa, mchoi kiongozi ameitamka kwamba lazima turejeshe hiyo heshima ya Ukristo au heshima ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema heshima ya Ukristo, tuna Mkristo mmoja mmoja na tuna jumuiya wa Kristo duniani. Lazima irejee. Sasa tunaanza na heshima ya Mkristo mmoja ili kuleta heshima ya Ukristo wote duniani. Lakini lazima mmoja aamke aseme mimi niko tayari kuamka, mimi niko tayari kurudisha hiyo heshima. Unapokuwa tayari, tayari tunaanza kuchocheana na kuchocheana na kuchocheana, mwisho wingu linalipuka na ujio wa Yesu unafika, tunakuwa tuko sawa. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini Yesu hawezi kuja kwenye hali ya ukungu kama hii. Yesu hawezi kurudi kwa staili hii, maana ataacha wengi sana. Ataacha wengi sana. Kwa lazima yawepo matengenezo, lazima iwepo wawepo watu wa kurudi kwenye nafasi yao. Ile nafasi ambayo tumetoka lazima turudi. Tuliona maandiko mawili. Tuliona kitabu cha Mathayo ile sura 16 mstari wa 19. Tuliona heshima iko pale, lakini tukaona kanisa lilipoanza Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8 kwamba lakini mtapokea nguvu akisha kuajia juu yenu nani? Roho Mtakatifu. Na tukaona kwamba kwa ufupi kwamba Yesu wakati anafundisha kitabu cha Mathayo analifundisha wanafunzi wakati wakiwa sasa wakija kuokoka wajue sasa misingi na heshima yao italindwa na nguvu gani. Ile Mathayo 16:19 kwamba anawafundisha sasa wakati Yesu yupo, naye neno alikuwa, naye neno alikuwa, naye alikuwa, sauti mbona muongezi, naye neno alikuwa, na vitu vyote vilifanyika kwa nani? Kwa huyo. Bila huyo hakuna kilichofanyika. Kwake kuna nini? Kwake kuna uzima. Na huo uzima ulikuwa nini? Ulikuwa nuru ya watu. Na hiyo nuru ilifanyaje? Iling'aa giza. Nalo giza lilifanyaje? Halikuiweza. Sura ya kwanza hiyo. Bali wote waliompokea huyo walipewa nini? Uweza. Uweza maana yake nini? Uwezo wa kufanyika watu wa Mungu. Uwezo maana yake nini? Bali wote waliompokea huyo walipewa mamlaka. Tunapozungumzia uwezo, tunazungumzia mamlaka. Tunazungumzia nguvu. Huyo mwanzo huyo ambaye ni neno huyo, ambaye ndio hilo neno alikataa, hutaki kusoma Biblia na hutaki kuja na Biblia. Huyo baadaye akaamua kufanyika mwili ili akae kwetu, ili wote wanaompokea wawe wana. Sasa hapo panahitaji kufahamu kwa akili na kwa roho, lakini lazima akili yako ielewe mimi ni nani na ni wa nani. Usipoelewa kwenye akili huwezi kuapply kiroho. Yaani ukiwa kiroho peke yake bila kuelewa kwenye akili unakuwa chizi. Yaani lazima vitu hivi vyote viive. Nafsi lazima ielewe ambayo ni akili, na roho lazima itie muhuri kwamba ndivyo ilivyo. Ukiapply hicho kitu kinatokea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu hiyo tunapoishi bila neno, maana tunaishi bila Mungu. Kwa ufupi. Yaani unaishika kichwani tu. Kuishi bila neno ni kuishi bila nini? Bila Mungu. Kwa unaweza ukawa umeokoka na unakuja kanisani na choka kutakuwepo. Hakuna Ukristo wa kuishi bila matokeo. Ukiishi una Ukristo ambao hauna matunda au huna matokeo, utachoka. Hata kama umeokoka miaka mingi namna gani, utachoka tu. Lazima uwepo matokeo, yawepo matokeo ya maisha yako, ndio utaona raha ya Ukristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwanza kwenye neno sasa Kwamba kama nimewambia, kwa nini iwe hivyo? Toka kwa wanadamu waliogopa watu, maana watu wote walimuona Yohana kuwa nabii halisi. Wakamjibu Yesu wakasema, hatujui, hatujui. Yesu akawaambia, wala mimi siwaambii ninyi ya kwamba mamlaka gani nayatenda haya. Bwana Yesu asifiwe. Tukifika hapo ndio unaona maisha yalivyo. Hapa Yesu wakati anafanya mamlaka, kwa sababu alikuwa kwenye mwili na kulikuwa na wazee ambao wanajua kabisa huyu mtoto amezaliwa na mzee Yusufu. Kwa hiyo wao walikuwa kwenye akili ya kawaida wanajua ni mtoto wa mzee Yusufu. Sasa wakati anafanya huduma mbalimbali zenye mamlaka na uweza, kama tulivyoona jana Mathayo anasema tuna mamlaka ya kufunga lolote. Sasa tunapozungumzia mamlaka ya kufunga chochote, ya kufanya kila kitu, ukumbuke kila kitu kinachoendesha duniani ni siri. Yaani mamlaka yote ukiona anafanya kazi, kuna nguvu ya asili ya huyo mtu. Yaani kila unachoona kinaendelea, kila unapoona mtu anafanikiwa kwa nguvu zaidi ya wewe, maana yake ana siri ambayo wewe huijui. Dunia yote inaendeshwa kwa siri. Dunia yote inaendeshwa kwa siri. Ukitaka kuliendesha jambo kwa mafanikio, lazima liwe na siri ndani yake. Lisipokuwa na siri ndani yake, hakuna kufanikiwa. Mamlaka aliyokuwa anatumia Yesu alikuwa na siri ambayo inatunza mamlaka yake. Lazima kanisa liwe na siri za kutunza mamlaka, ndio heshima yetu ya Ukristo inarudi. Wakati Yesu anafanya haya mambo, ikabidi wamuulize kwamba haya mamlaka ana siri gani? Wanataka kujua siri alionayo yenye kufanya mamlaka hayo, maana ni mtoto mdogo, anayatoa wapi? Wakati anauliza Yesu akajua kwamba ukweli wanaojua wao wana siri hawajaisema. Halafu anataka Yesu aseme siri wamkamate. Akamwambia hivi, na mimi niwaulize neno, mkiweza kutoa siri yenu, na mimi naweza kutoa siri ya kwangu. Maana kila kitu cha mafanikio ni siri. Akaibana hiyo siri. Akamwambia mimi niwaulize mkinijibu. Sasa wakagundua kwamba tukisema mamlaka inatoka mbinguni, hamjaokoka. Nyinyi wapagani. Hiyo mtafeli. Tukisema inatoka kwa wanadamu, wanadamu wanajua. Akasema hii siri. Maana wanamemtega hapo. Tufanyaje hapo? Wakasema hii sasa tufanye hivi. Tumwambie hatujui. Sasa kama hujui na umeficha siri, kuto kusema hujui manake hiyo ni nguvu ya siri yako, hutaki kusema ukweli. Akamwambia na mimi sijui. Wakabaki sasa hapo tumeishia njiani. Maana kila mtu amekuwa mbabe kwamba hakuna mamlaka inayoendeshwa bila siri. Kwa ufupi kanisa niwaambie, dunia hii ndugu zangu, sio tu dunia inayoonekana, ina siri ndani yake. Hata baba wa familia lazima aendeshe familia kwa siri. Lazima awe na nguvu ya asili ya kuendeshea familia. Akiweka yote mezani, hiyo familia itafeli. Nakueleza? Bwana asifiwe. Yaani kama baba mwenye familia lazima awe na nguvu ya asili, kwa sababu kuna wakati familia tunaweza tukavamiwa, lazima ajue ataitolea wapi. Awe na siri ambayo ilikitokea la kutokea, kuna mahali anaitoa familia, anaiokoa. Maana yake familia na mke wake ni familia. Maana yeye ni mfalme. Hakuna mfalme ataendesha nchi bila siri. Ndio maana Yesu akasema nimewapa funguo za ufalme. Kama amekabidhi ufalme, lazima tuwe na siri ya ushindi wetu, yenye kuleta heshima yetu, yenye kufanya tuheshimike. Lazima iwepo hiyo siri. Popote pale ukiona mtu anatawala na anashinda, kuna nguvu ya siri aliyoitunza ambayo inamsaidia kuwashinda wengine. Kwa kama baba mambo yote akiweka mezani kwa sababu anampenda sana mke wake, maana yake huyu baba amefeli. Tunaongeaga yote, lakini kuna siri ambayo mpaka kufa anabaki nayo baba kama mfalme. Amina wa mama. Na huwezi kuichomoa. Baba akitoa hiyo ameisha. Kwa sababu ya heshima ya mfalme ataonyesha yote, lakini kuna jambo liko kwenye handaki hilo lazima hauwezi kutoa, kwa sababu kuna wakati familia inaweza ikaishiwa chakula, watu wakaanza kulia pale. Baba lazima awe na stoko, yani awe na akiba aliyoificha benki, hiyo hastoi. Yani hiyo naifungua baada ya kuona mama amezidiwa analia na watoto wanalia, ndio baba anasema subiri ngoja nije. Ndio anaenda sasa kufukua, maana hamna namna. Kama mfalme lazima aonyeshe kwamba lazima niokoe familia kwa namna yote. Sema amina.
Hiyo ndio nguvu ya wokovu. Hiyo ndio siri ya kurejesha. Yaani tunaposema tunarejesha siri heshima ya Ukristo, hiyo ni siri. Mtamuuliza Samsoni mkitoka hapa. Alipofanya mistake, alitoa siri, heshima yake ilivunjikia hapo. Kwa kanisa kuna mahali tusipoelewa tutajishangaa kwamba kila siku siri watu wa kuaibika. Maisha ni siri. Unapoona jirani kula nauza kuliko wewe, kuna siri. Na hiyo siri usipoijua hata wewe hushindi. Ndugu zangu, amina. Mimi nimekaa kwenye wokovu ndio nikaelewa kumbe, yani ndani ya wokovu jana nimewambia sio wokovu wa kwenda nyumbani na kuingia Jumatano, Ijumaa, Jumatano. Lazima utafute siri iliyoko kwenye wokovu inayowapa watu kushinda na watu kupata heshima. Lazima uisakue mpaka uipate. Usipoisakua hiyo, yani wokovu litakuwa jiwe la kilo 800 umejitwisha. Ndugu zangu, tuko pamoja? Tuko sawa? Hey, nimekuwa Mkristo na mimi. Nimeshangaa ni Mkristo. Ninajua kuomba, kanisani naenda, zaka natoa, lakini nimeshindwa kulipa kodi ya nyumba. Yaani inanishinda kabisa. Sifa zote ninazo, dhambi nimeacha. Na kama unafahamu kazi kubwa ni kuacha nini? Dhambi. Kazi kubwa iko hapo. Ukiacha hiyo, vingine vyote ni haki yako. Sasa kajiuliza, kuna siri gani hapo? Mbona walokole wengine wanatembea, wengine tumechoka, kuna shida gani? Ndio nikaanza kuelewa maana ya neno kwamba kuna siri siijui. Kwa mimi nakufundisha hapa siri tu ambayo unaweza ukafanikiwa kwenye maisha bila shida, heshima yako ukaitunza. Lazima uwe na siri ya kuendeshea familia. Maisha yako ya wokovu lazima yawe na siri namna ya kushinda. Wewe muongeaji namna gani? Ongea yote, ukifika kwenye siri unapiga pause. Hapo unatulia. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Ndio maana Yesu akamwambia nimewapa nyinyi funguo za ufalme. Mna hiyo funguo za ufalme hazikai ovyo ovyo. Hawapewagi watu ovyo. Hizo zinafichwaga sirini. Mzee ukiona amezitoa hizo, amezitoa kwa heshima. Hazitolewagi hizo. Hizo ziko sirini, ni watoto maalum tu. Wengi wanatamani wasipate, wamekosa. Kwa wakati nahangaika, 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 nahangaika. Kila jambo nalo ukiona kuna jambo linakusumbua, ujue kuna siri hapo haijui. Kwa sababu naona kwenye CV ya wokovu tuna Wakristo ambao unaona kabisa value ya wokovu, yani unaona kama anakuzidi kabisa, ila kuna siri haijui. Anaweza kunena kwa lugha masaa mengi, anaweza kuhudhuria ibada zote, lakini hapigi hatua. Yaani unaona kabisa hapigi hatua. Yuko pale pale tu siku zote. Yuko pale pale siku zote. Hapa kuna siri haijui. Hana shida nyingine. Ndio maana kwenye wokovu tunahitaji tu kuokoka, alafu tunahitaji sasa kutafuta vitu gani sasa vya kutupa mpenyo tunapokuwa kwenye wokovu. Ndio maana tuna Wakristo ambao anaweza kama ameokoka na kaendelea kulogwa. Kuna siri tu hapa haijua. Ila ni muombaji. Ila ni muombaji. Ufalme Bwana una mambo mazito sana. Ndio maana dunia unaiona dunia inaendeshwa, tuna watu wako wengi wanaoendesha dunia. Kuna watu ambao wameperform maisha yao yanaenda, kuna watu ambao wamepambana na maisha mpaka watakufa, hamna kinachoendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kukaa bila neno la Mungu kwenye maisha yako ni kukaa bila Mungu. Kwa hiyo acha wewe kusoma Biblia ndio utaelewa. Yaani kama uishi kwenye neno, maana yake hauna Mungu, ila umeokoka. Sasa mtu akiwa hana Mungu anaweza kwenda mbali? Hafiki mbali. Hafiki mbali. Hafiki mbali. Hafiki mbali. Sio vitu vyote vya kufunga, sio vitu vyote mpaka tupambane navyo. Vingine vinahitaji tu uelewa, ujuzi tu wa kuelewa kwamba hapa ninafanyaje. Mimi nilisaidiwa kwenye wokovu wangu wa kuwa muombaji sana, mzee wa mlimani. Nilisaidiwa na mtu mmoja, yani mchovu, alinitolea ujinga kanisani. Yeye ndio mwenye kiroho kibovu.
kuliko watu wote. Alafu mimi nilikuwa na kiroho kikubwa. Yaani najiona naelewa mambo yani. Manake wakisema jamani kuna mgonjwa wa kuombewa hapa, mimi manake lazima niwepo, niitwe. Lazima niwe kwenye nafasi ya kwanza au ya pili. Kwa hiyo hata ukisema kwamba mshirika aliyeokoka kwa haraka mwaminifu, ataambia huyo hapo. Yaani mimi namba yangu hiyo niwepo. Ila kuna mambo yalinishinda. Kuna siri za ufalme sizijui. Nikawa napigwa na wajanja. Kwa mimi nikatumia alafu moja, mkakati wangu mimi ni kufunga na kuomba na kupambana na kukaa mlimani na kurudi na kutoa pepo. Mtu mmoja akaniambia, ndugu yangu unaenda kwenye maombi mara kwa mara na kuona mikesha uachi. Lakini sioni kama unaendelea. Yaani sioni kama unaongezeka yani. Naona nguo ni ile ile, kila kitu ni kile kile. Una wengine naona hata nywele hujanyoa. Ndugu zangu, una shida gani? Nikamwambia, sina shida yote. Akaambia hapana, kuna mahali wewe huna akili nzuri. Alinichefua. Akaniambia kuna mahali sina akili nzuri. Bwana asifiwe. Kwa haraka nilimkasirikia. Unajua kuna watu yani Mungu akitaka kukusaidia anakuletea mtu ambaye atakuchefua. Alinivuruga yule mlokole. Yaani kaona huyu sasa yani nilimchukia. Wakati yani amenieleza hiyo akasema huwezi ukaa hapa mjini, maana niko mjini lakini nimepanga nyumba ambayo ina umeme, lakini niko mjini watu wana umeme, wana maji. Hapo na mimi niko mjini hapo hapo. Nakaa nyumba ya giza na Yesu ni naye na kunena kwa lugha na nena. Jamani, unajua kuna mambo lazima tuyafikirie vizuri. Yaani ibadani huwezi kunikosa. Sasa kuna wakati lazima tuelewe sasa, yani mimi nafaidika nini kwenye wokovu? Maana wokovu mzee amesema hapa lazima wanamia tupe hiyo. Si ndio jamani? Mbinguni yeye nimesema yale ni mapumziko. Ila setting yote tunafanyia hapa hapa. Sasa mimi nakuwa upande gani? Akaambia una ujinga wewe. Ni kweli umeokoka ila bado una nini? Una ujinga. Nivyo utafakari, nivyo na kutulia nikatafakari, ni kweli na ujinga. Bwana asifiwe. Elimu ya neno la Mungu haina mwisho. Ndio maana tunahitaji kusoma sana neno la Mungu ili tuwe na maarifa mengi. Yaani tunaweza kutoka watu, yani unajua wanasema amesoma ila hana akili. Unasikia hilo neno? Amesoma lakini hana akili. Kwa nini? Maana amesoma ila hana maarifa. Kwa unaweza kama umeokoka lakini huna nini? Huna maarifa, huna siri za ufalme. Yesu ametupa funguo za siri za ufalme. Anasema nyinyi nimewapa funguo za ufalme za sirini kwa ajili yenu. Mna mamlaka sasa ya kufanya chochote. Mkiona mahali heshima inapungua, nyinyi mnaenda kwenye sirini. Dunia inaendesha kwa siri. Mama muongee yote, umbea wote saruni, lakini lazima ujue kuna siri ya familia. Uruhusiwi kusema. Ndugu zangu, amina. Ndio maana tuko hapa. Tunapeana sasa namna ya kushinda pale. Nilipotafakari nikakuta yule mlokole feki, na tunaita mlokole feki kwa sababu ibada zake ni za kubipu. Ila alinisaidia. Nilipotafakari nikagundua kuna mahali kweli mimi nakosea. Mimi nasoma Biblia lakini nasoma kama makaratasi, kama magazeti mengine. Yaani pasha. Sisomi neno na kuliishi neno. Na hapa ndio kwenye siri. Siri ya kwanza iko hapa. Kulisoma neno na kuliishi neno, hiyo ni siri. Sio kulisoma tu. Lazima siri iliyoko tuliopewa na Baba, iliyoko sirini, lazima ulisome neno na uliishi neno. Tuko sawa? Andika hiyo itakusaidia. Sio some tu. Soma neno alafu liishi neno. Yaani neno mahali liposema usipishane na msimu. Kama limesema neno nenda ibadani, uhitaji maelezo. Na hapo ndio wametupiga wenzetu bao. Msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya watakatifu. Sasa shetani akamwambia hivi, akaleta hofu. Kwa hiyo watu wakaingiwa na hofu ya maisha bila kuliangalia neno. Kwamba sasa ni kweli kabisa nitaenda ibadani. Sasa mambo yangu yataendaje leo? Nina appointment jioni ya 200,000 hivi.
Sasa ikienda ibadani kama nitakuwa nimepoteza hiyo appointment, hamna, nitaenda siku nyingine. Ila naye okoa ni shilingi ngapi? 200,000. Ila angekuja ibadani Bwana amemwandalia milioni 2. Ila kwa sababu haishi kwenye neno, ila anasoma neno, tayari huyo amepigwa. Hiyo ni siri, iko kwenye kona hiyo. Ndio maana wote waliojua hiyo siri, neno liliposema msiache ibada, yani unaona kabisa watu ambao wana muhimu. Yani ikifika muda wa ibada, we peleka bajeti yote ya hela unayoitaka. Lazima aende ibadani kwanza. Tuko sawa sawa? Na nilimkuta jamaa mmoja ameweka wafanya kazi, muda wa ibada umefika, wakaacha kufunga ibada kwa sababu wamekuja watu wana hela nyingi, sio milioni 40 wamekuja nazo kuja kununua. Kwa hiyo wakaona kwa sababu wateja wamekuja na muda wa ibada tunafunga, acha tuwauzie kwanza, tuwafungie. Kwenye kuwafungia fungia muda ukaenda, panga vitu na kufanya nini vya milioni 40, lazima distance ya muda iende. Walikuta muda wa ibada umefanyaje? Umeisha. Bosi amekaa ibadani, anakuja kuangalia vijana hawapo. Anarudi vipi? Akasema walikuja wateja hapa, ndio hao tunawafungia fungia, walikuwa mzigo, kwa hiyo tukaona tuwafungie kwanza mzigo. Ambe? Yani mali za kwangu, mali za Mungu, mmeacha kuja kwenye ibada, mwahudumie kwanza hawa. Akasema hebu rudisha mizigo ndani. Rudisha mizigo ndani. Ikanyang'anywa mizigo kwa wateja, maana kwa hawajaondoka. Ikanyang'anywa ikarudishwa ndani, ipangwe dukani. Akachukua milioni 40 akawarudishia. Akasema huwezi kumzalisha Mungu wenu kwa milioni 40. Amenipa nyingi. Hiyo ni siri, nakueleza. Hiyo ni siri, sio maneno tu. Ni siri, mtu anaelewa. Na vijana wakapoteza kazi pale pale. Sasa tusipoelewa sisi tuliookoka, ambaye tumekabidhiwa Mungu halisi, tutakesha. Lazima tujue Mungu tulionaye kwanza ni halisi. Yaani tumuelewe kwamba huyo neno aliyekuwa kwa Mungu na huyo Mungu kwa neno, vitu vyote vifanyike kwa yeye. Lazima tujue kwenye maisha yetu ni halisi, sio story. Na tushajua ni halisi, tutafanya vitu kwa uhalisi. Ndio maana shetani sehemu ambazo hatujajua siri zetu anatuchezea hapo draft. Ameamua kutambaza hofu ya maisha iwe kubwa. Ndio maana nikamwambia jamani, sisi tumeacha muda, lakini kitaaluma sio hapa tunapoteza muda, hapa tunaongeza uchumi. Ile shetani anabadilisha neno kwamba unajua wewe baki na ibada tu. Mimi nilikuwa jamaa moja, yani mimi nafanya biashara na yeye anafanya biashara. Anasema yani Jumatano mara umefunga huko dukani, huko kanisani, utafilisika. Eti akakaa pembeni akanijumlishia siku unazoendaga ibadani, akaniletea. Zinamhusu nini? Unajua kwa mwezi hufungui duka siku kadhaa. Yaani akajumlishia na masaa yake yale, Jumapili akaiweka na masaa yale yanaenda Jumatano, Ijumaa, akajumlisha yote, afu akaja akaniletea. Eti nitie hofu. Nikamwambia wewe anakuhusu nini masaa? Wewe una maisha yako na mimi ni maisha yangu. Acha niharibikiwe mimi binafsi. Lazima tufike sehemu tujisacrifice kwamba kama ninapoteza nipoteze. Kwa hiyo ukiishi kwenye neno ndio unaanza kuona tunda la wokovu, ladha yake. Amina. Sio neno nasema nenda kwenye ibada wewe hauendi. Maana yake unamkataa Mungu automatic. Neno limesema msiache kuomba. Ukiacha kuomba umemkataa Mungu. Hakuna siri nyingine hapo. Sasa utaomba toba mpaka lini? Tumemkataa Mungu hapo. Neno limesema lipa zaka. Ukiacha kulipa zaka umemkataa Mungu. Hamna mjadala. Maana tumesema asiyeishi na neno maana yake hana Mungu. Anamkataa huyo neno. Bali wote waliompokea huyo walipewa uwezo, mamlaka. Lazima iwepo, hakuna la kuwashinda, liwepo jambo kutoka kuwashinda. Ndio Ukristo unaanza kuona ladha yake. Kwa hiyo nikaanza kuona ladha ya Ukristo. Aha, kumbe mimi hapa mshamba. Hapa amenipa uwezo. Kumbe mimi nimeokoka lakini nimepewa uwezo, si ndio? Nimepewa heshima yangu, nimepewa nafasi ya uwana. Ndugu zangu mkumbuke, sasa hivi sisi tumekabidhiwa kila kitu. Yaani Yesu haji kufanya sasa hivi huduma yoyote hapa duniani. Haji kufanya huduma yoyote. Haji kutoa pepo Yesu hapa. Haji kuombea wagonjwa hapa Yesu mpaka unyakuo.
Mambo yote amelikabidhi kanisa. Ndio maana akatuletea nguvu ya Roho Mtakatifu ili tuishi nayo, tufanye mambo yote. Sisi tunaweza kufanya jambo kwa neno bila hata kuwaza mawazo yote. Nikasema tu kwa neno langu inakuwa hivi na inakuwa. Ndio maana wajuzi wote walikuwa na mambo ya sirini. Uliona mambo waliyofanya, walioandikwa mle wababe wale wote ni wale wote ambao walikuwa wana siri, wanajua kutunza siri zao, namna ya kufanikiwa, namna ya kumshinda adui. Yaani hakuna kuishi kwa nguvu ya umoja kama huu. Lazima uishi kwa nguvu ya peke yako kwanza. Yaani hamna kujifananisha maisha. Mimi nimeambia washirika, yaani kama imefika sehemu mambo yamegoma, kuliko uendelee kujumuika na sisi na wewe unateseka, wewe niandike message, mchungaji, nitakuwa mwezi mzima au sitakuwepo, kuna mambo yamenikera, naenda kuyashughulikia. Wapi? Anatulia sehemu niyashughulikie. Naambia aishughulikie kwanza. Kuliko huu unakuja alafu mambo hayaendi na wewe uko vile vile. Haiwezekani. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo nikajikuta naanza kupata hatua, aha, kumbe nahitaji kuishi sawa sawa neno la Mungu. Kama neno limesema hivi nisiache. Yaani kwenye eneo moja ya siri, yani siri zote ambazo neno limeweka, shetani ni mjanja zote na watu waga walokole wasiwepo. Anasema Kornelio alikuwa anamuomba Mungu na kutoa sadaka nyingi. Sikiliza hiyo. Sio alimuomba Mungu tu. Waka so rudie pale utaelewa vizuri. Sio kuomba tu mpaka tukamsikia, sio kuomba tu. Hizo ni siri zote, hizo ni password zote hizo. Yaani mpaka Mungu anasema tumtafute huyo jamaa mahali alipo. Hizo zote ni siri zote hizo. Alikuwa anamuomba Mungu na kusaidia watu, lakini na kutoa sadaka nyingi. Huwezi kuomba usitoe sadaka. Hamna muombaji, huyo muombaji ni fake tena hatakiwi kabisa. Hakuna kama muombaji ambaye hawezi kutoa sadaka, huyo muombaji hayupo. Lakini hizo ni siri mpaka ujue. Bwana asifiwe. Hey. Yaani mambo yetu tunaona hatuyatekelezi ni yale mambo ambayo hatuoni thamani yake, maana yake hatuelewi. Yaani mshirika kuiba zaka ni kwamba hajaelewa siri iliyoko hapo, tena nayo hajaelewa neno kwa neno. Hiyo ni siri. Zaka pekee yake ina nguvu. Bwana asifiwe. Ina nini? Kwa sisi tupata siri. Ina nguvu isiyo kawaida. Peke yake zaka ina nguvu sio kawaida. Yaani peke yake zaka naweza nikalala bila kuomba. Kwa uelewa wangu sasa kwenye neno. Yaani nikishasimama hapo sihitaji tena mpaka nijieleze. Kama jamaa alisema mimi natoa zaka mara mbili. Yaani sihitaji kujieleza. Yaani nikisimama kwenye uaminifu hapo sihitaji kujieleza. Na hapo lazima ujifunze kumcha Bwana tena, na hapo kwa neno ulisome na uliishi. Ndugu zangu, amina. Hapo mimi nikafika sehemu nikaona zaka, niona kwenye moja ya siri ambayo kanisa limeferi, kwenye zaka kanisa limeferi, mchungaji wangu kiongozi. Mimi hiyo nikaamua kuifanya, yani hiyo imeferi, wameferi wachungaji na washirika wao. Sikelele anapigaga mzee mkuu, si anaongeaga mzee kiongozi. Askofu mkuu anatupiga kelele. Kwa nini? Kwa sababu ile kuna watu hawajui siri. Sifa ya kwanza, iwapo sio haiwahusu nyie. Maisha kutoka kuchanua, huyu mtu ni mwizi. Kuna mahali ameferi. Yaani hata kanisa kutoka kuchanua, kuna mahali mnaiba zaka. Nawaeleza kweli. Bwana asifiwe. Ni siri. Mimi sitaki niwafundishe vitu vingine. Mimi nitakufundisha siri tu. Popote nikienda mimi nafundisha tu siri. Siri yote kufundisha vingine. Yaani mchungaji ambaye halipi zaka utamwona tu yeye mwenyewe. Mimi nikaona hii zaka mbona ina nguvu sana hii. Na ile ndio ndagu. Kama kwa hujui, niwafundishe kwa njia rahisi. Si wanasema huyu ni Freemason, ile sasa ni Freemason sasa. Niongee kwenye lugha ya kawaida sasa hii. Yaani kama mko mnajua ametoa ndagu mama yake, ile ndio ndagu sasa. Zaka ni ndagu. Nikutafsirie vizuri sasa. Sasa zaka ni ndagu. Ukishinda, ndio maana ile wengi wanashindwa kuitoa kwa sababu ile ni ndagu. Kaisome vizuri. Inasema nitafungua na madirisha ya mbinguni, ndagu ile.
Si mnasema ndagu anaongezewa hela? Ndio hiyo, usitaka kuongezewe, si anafungua mzee madirisha amekwambia. Siri ameificha hapo. Mimi nikaona hapa nijifunze. Yaani wakinipa posho tu ya zaka nikaona hamna. Mimi dawa yake nijitahidi kufanya mara mbili au mara tatu zaidi, nipate uzoefu. Yaani kafikia hatua kwenye neno unafika sehemu najizidishia, kwa sababu nimesema nijaribu, unabidi uzidishe neno lilivyosema, uzidishe. Kuna siku nilipigiwa mpaka simu, yani mchungaji umelipa zaka ambayo yani kanisani wanashindwa kuelewa hilo kanisa ni kubwa kiasi gani mapato yake la Nigeria hilo. Ah, kumbe lile lile la kawaida tu. Nimeamua tusikiwe, nataka Bwana nimfurahishe Bwana mbinguni aniachilie mambo yake. Kaambia mzee, naomba nitafute dhabihu ya kutosha. Si neno limesema ni kujaribu. Hapo sihitaji kuomba. Ila Wakristo tunakimbia sana kuomba, alafu kanuni tunaziacha. Nikasema hapa na kujaribu. Nikaenda benki nikakopa milioni 10, si ndio? Nikarudi, si mambo ni siri. Na mimi nakupa siri. Nikarudi nikamwambia Bwana, hii naitoa kama fungu la 10. Tuko sawa sawa? Ila Mungu wakati natoa, sio naomba, ninaongea. Na mke yuko hapo, nataka nitoe hii, ninatamani nipate milioni 100. Mungu anipe milioni 100 ya pamoja na mimi niishike kwenye ulokole wangu huu. Nisiwe na ulokole feki ambao hata 100 sijawahi kushika. Tasumbulia siku moja. Nikapeleka. Inauma kidogo, marejesho kumbuka yako pale pale. Si nimekupa benki? Sio fungu la 10 hilo. Ila mimi nimemjaribu Bwana kwa kutoa 10% ya milioni 100. Asa huko amesema mnijaribu, kujaribu maana yake nini? Ukienda dukani ukanunua sukari 3,000, si ndio? Ukampa 10,000, akakurudishia 9,000. Umejaribiwa hujajaribiwa? Huo sio muujiza, umejaribiwa. Sukari 3,000, mimi nikakupa 10,000, ukanirudishia 9,000 na sukari ninayo. Si kuna nimejaribiwa hapo? Nimejaribiwa mimi tayari. Kama nimejaribiwa lazima nijiongeze. Ila nikipitiza akasema ni muujiza, imekula kwangu. Maana Mungu ni wa haki. Bwana asifiwe. Wengi wanapitia hapo kwa sababu Mungu naona leo ameniona. Nilikuwa hata hivyo sina hela. Mtu akapoteza ufahamu, kazidishia machenji mengi. Hapana, umejaribiwa, jichanganye. Ukila hiyo ni haki ya mtu, itakulamba. Sasa mzee amesema huku imeandikwa nijaribuni muone. Kwa sababu kulipa zaka ni wajibu, ila kujaribu ndio inaongezeka. Kulipa ni wajibu, lakini kumjaribu kuna vitu viwili viko pale viwili. Kimoja ulipe zaka, lakini kingine unijaribu. Kujaribu ni kuzidisha. Sasa mpaka utulie hapo ndio utaelewa kwamba kuna siri. Ndugu zangu, amina. Hata ugonjwa unaruhusiwa kuujaribu. Kama hujui kuomba unaruhusiwa kuujaribu. Mimi mwenyewe nimehamisha, siwezi kuwashuhudia yote. Jamaa akajikuta asubuhi anaumwa. Alafu mimi mzima. Nimedownload, una download unamhamishia mtu. Sababu maisha haya lazima tucheze kwa kanuni. Sasa Bwana, nilipomjaribu Bwana, sikabaki kuomba, mnataka nimalizie ushuhuda huo? Mimi sikuomba tena, baada hapo nasubiri mbingu iniletee milioni 100. Ombi langu mimi nataka milioni 100 na mkakati nimeshaziwekea. Sasa nikakaa miezi 6 sijaziona milioni 100. Marejesho yanaendelea, ukumbuke. Sasa kila napoenda kurejesha benki, naomba Mungu, lakini kumbuke kuna milioni 100 hizo ndio nimeleta huku. 100 ile sijapokea bado. Nimeleta. Naongea, siombi kabisa, naongea tu, naenda naweka rejesho langu, narudi. Mama mke wangu akasema lakini kuna watu vichwa vyao vimecollapse kidogo. Nikamwambia Mungu amesema tumjaribu na mimi nataka nijifunze. Kama nimepoteza kuna dhambi gani? Si kwa Mungu na mimi ni wa Mungu. Kuna hasara hapo? Unajua kama mwingine unapoacha kujikakamua kutoa ni kwa sababu yani unafika sehemu hutaki kutoa zaka ni kwa sababu hujaelewa wewe ni wa nani na ulichonacho ni cha nani. Ni ufahamu tu. Sasa kuna jamaa mwingine akaa naomba nje na mimi. Kwa jamaa kila naomba mkoa mbali huko, na anaomba milioni 100. Tukagongana wangapi? Wawili. Siri hiyo. Mimi nimeshamjaribu Bwana. Tuko sawa sawa? Yeye anaomba bila kumjaribu Bwana. Lakini wakati anaomba kumjaribu Bwana, yeye ana nafasi, yani ana asset ila hana cash. Ila ana asset, ila hana cash. Ila asset anazo. Sasa ikabidi tutokelezee wote. Yeye amemaliza kuomba kwa muda mrefu na ameomba karibia mwaka mzima hapati hiyo hela. Tukagonganishwa wote wawili. Yeye anaomba hapa na ni wote, na mimi pale naomba. Mimi pale naomba milioni 100. Ila nishamjaribu Bwana milioni 10. Yeye naye anaomba milioni 100 za mtaji. Ila ana asset. Bwana akasimama katikati kama mwamuzi wa neno. Tunampa nani? Akamwambia huyu. Yeye anaota sasa. Unamwona yule pale, yule ni mchungaji. Anaomba milioni 100. Na alishafanya jaribio la hiyo milioni 100. Wewe unaomba milioni 100, lakini wewe una zaidi ya milioni 100. Ah, kasi mbona yeye hamna hiyo kanuni, mimi sina. Kama una zaidi ya milioni 100. Akamwambia hela unayo siwezi kupa wewe, nitampa yule. Sasa anamwona mtu anamuelezea, kwa sababu akaanza mbishano. Kwa nini mpe yule wakati mimi nimeomba muda mrefu? Akasema yule ameomba sio muda mrefu. Yule ameomba lakini ana sababu za msingi katika neno. Wewe huna sababu za msingi. Ila wewe mpe kwanza milioni 100 yule. Anaambia wewe mpe ndio yule milioni 100. Sio mimi Mungu nitoe. Wewe mpe yule milioni 100. Ndio mimi nikupe. Kwenye kanuni ameruka kanuni yangu ile ile. Mimi nimjaribu Bwana. Yeye ila apewe, alijaribu kwanza mimi. Anipe kwanza mimi ndio yeye atapewa. Mziki uko hapo. Unatoa na wewe umeokoka, ni mlokole. Wote ni walokole, na yeye ni mlokole, mimi ni mlokole. Mafanikio ni siri. Bwana asifiwe. Kuna watu wanafanikiwa ni siri. Sio kuokoka tu. Wokovu ni zaidi ya kuokoka. Kuokoka ni kupatana, lakini maisha ya wokovu ni mchakato. Ili ufanikiwe unahitaji mchakato mbalimbali wa kusota kabisa, unapambana kabisa, una sacrifice maisha. Kuna vitu unavipoteza kabisa mpaka umuone Bwana. Ndugu zangu, amina. Aliposhtuka akasema hamna, ni ndoto, akakataa. Hamna, siwezi kutuma milioni 100. Alafu akaelekeza mimi niko wapi? Yaani mimi niko wapi? Akapewa namba zake za simu za kwangu, mahali nilipo, anatakiwa kunipigia tu na kunieleza bwana 100 nikazibebe lini. Huyu Yesu mnasema mbaya. Twende wapi sasa tukachakae? Mbaya kwa sababu gani? Siri. Tunazijua, tunazipuuzia siri. Na nyingi washika tunazijua. Mimi nimesema kuja kukuhuisha tu. Zitumie hizo siri. Mara ya pili akaonywa kwa ukali, ikabidi salende. Akama niko tayari, nampigia simu. Akaonyeshwa na Mungu akasema, nilikupa nyumba sehemu fulani, nilikupa nyumba sehemu fulani, nilikupa nyumba sehemu fulani, lakini bado hukuwa mwaminifu. Katoe sehemu fulani, mpe huyu. Alipojitida, sina hela kesho, akasema kesh ipo kwenye ile nyumba, kampe. Uwezi kaiuze ile ile, mpe huyu. Ukaiuze afu mnipe kesh, mimi unipe kesh. Mimi sitaji nyumba, mimi nimeomba hela. Simu ikaingia asubuhi asubuhi. Namba mpya. Na mimi namba mpya ni kazi kupokea. Kapigwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano. Mtu ametishiwa yuko na bunduki nyuma yake. Mzee Jesus amewekea bunduki. Cheza na mzee Jesus wewe. Rejesha Ukristo uone kama mambo hayaendi. Mpaka akahakikisha napokea. Yaani simu ilipigwa mpaka ikawa kero, nikapokea. Mtumishi wa Bwana, Bwana asifiwe. Najua hunifahamu vizuri, niko sehemu fulani. Naitwa fulani bin fulani. Kwa namuomba Mungu, ndio akanielezea kama ilivyo maelezo yake. Kwa hiyo sasa Bwana ameniambia wewe ndio kunaomba hizo milioni 100. Kwa hiyo nikupe kwanza wewe. Nikamwambia nikutumia account. Usikuchelewa pale. Hamna Bwana asifiwe hapo. Hapo ndika ni hela. Haleluya. Kwa tukitaka kukaa kwenye siri ndio tutaanza kumuona Mungu. Anasema nasi tukaona utukufu wake. Yeye akafanyika mwili akakaa kwetu.
Hatuwezi kukaa na Bwana alafu hataki kumtii Bwana. Hatuwezi kwenda mahali. Akaambia sasa keshi sina. Naomba tu panda gari njoo mpaka Dar es Salaam. Keshi sina. Nikuonyeshe tutafute hiyo keshi. Njoo na mke wako kabisa. Nije lini? Njoo kesho tu. Unafanyaje hapo? Kabidi nichukue ndege haraka. Chap. Kama bwana dude hili hapa. Sasa hapa nimependa nikupe milioni 100, niliuze 100 ni ya kwako. Na mimi sina namna. Naomba niingie lodi. Ombea hapa. Mungu afanye kwa haraka, atume watu waje, upewe ya kwako. Lakini kuna roho ngumu hataki kuuza pale. Mpaka mbingu. Kwani ufikie hapo walokole? Kwani ufikie hapo? Yaani unamsumbua Mungu mpaka atumie nguvu. Ikapigwa mnada. Zikaingia keshi. Tuma account mzee tayari wameitika huko. Ya soda tu kwanza nilipewa soda, hela nyingi ya soda kwanza ya kula wakati narudi, yani ya kula kwanza njiani kunipoza hii usumbufu sumbufu. Amsumbua kuhani. Amemjaribu Bwana na wote kumjaribu. Ndio nikaanza kugundua kumbe haya mambo yanawezekana. Ukisikia kusema aha, kumbe ujue tayari ufahamu umeshapata. Ukiona neno halijaja bado wewe ni mjinga. Pamoja umeokoka. Nikatumiwa za pamoja. Na mimi nilivyo laugh nikasema kwanza nizione zinavyokaa, maana nilikuwa sijaziona kesh. Tumetoka mbali jamani. Kama nishazishika usinicheke. Nikaenda benki wanivutie kwanza zote, lete milioni 100 kwanza nizione hapo. Zote toa, usiache hata moja. Weka hapa. Nihesabia afu nitakwambia rudisha. Akatoa. Bwana asifiwe. Tunapotaka kurejesha heshima yetu ya Kristo, heshima tunarudisha kiroho, heshima tunarudisha kimwili, heshima tunarudisha kifamilia, heshima tunarudisha mpaka kwenye ndoa, heshima hiyo kila mahali lazima irudishe. Akiwa upande wetu hakuna isiyowezekana. Wakanitolea zote, nikahesabia, nikasema nimeshazihakiki kwamba mnazo, nirudishie kwenye akaunti yangu. Wakarudisha. Niambia nitakuja. Maana nikatulize kwanza akili. Yaani kumuita mama. Bwana. Unaona soma risiti hiyo. Mama akasema milioni 10, maana si alikuwa ananicheka. Milioni 10 nikamwambia wewe soma vizuri. Akuta 100. 100. Kwa kweli. Mungu wako sasa nimemuelewa. Ndio kwa hiyo sasa hivi tuende na mwendo huo huo. Tuende na mwendo huo huo. Tuende na mwendo huo huo. Yaani hamna kuzubaa hapa tena. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikamwambia tukae chini tufanye hesabu. Tununue gari la kutembelea. Unajua tena. Tunataka gari kwanza. Tuongeze, tujenge nyumba nzuri. Zaka tulitoa on time. Zilipoingia pale pale nikakata milioni 10 pa nikaingiza. Nikabaki na 90 tena. Sikuangalia ile 10 ya kwanza. Naenda kumjaribu Bwana. Nikaipiga pale pale 10 nyingine. Zikawa ngapi? Ah! Mama akasema wewe chizi. Kafa, umesema mwendo ni ule ule. Tunakwenda mwendo ule ule. Ndugu zangu, amina. Nataka uone jinsi tumeacha siri zetu zilizopewa na mzee, tunatembea na dunia hii isiyotusaidia. Nilipofanya hesabu ya ile budget ikaonekana nikinunulia yani sasa kujenga nyumba, nikinunua na gari, nilikuwa nataka niongeze na vyombo vya injili, ya ile hela haitoshi kabisa. Yaani hela ukitamka ni nyingi, ila ukiweka kwenye hesabu hivi huwa ni ndogo. Ikagoma hesabu. Ndio mama imegoma. Kwa nini? Kwa nataka gari kubwa na nyumba ya kisasa, imegoma. Kwa hiyo tufanyaje? Nikasema labda turudi mbinguni tuongee na mzee kwamba hela iliyokuja ni ndogo, atubadilishie, atupe nyingi kidogo. Kwa hiyo unamaanisha nini? Labda hii tuirudishe, tuombe tumepokea, Lakini tunaomba tuirudishe kwa sababu kwenye mgawanyo wa hesabu inagoma. Mkasema turudishe tena. Niambia sasa tunafanya haitoshi hii. Kwa sababu mimi nataka V8. Bwana asifiwe. Tukajadili kwa sababu yeye mwenyewe ameona, sasa basi tuirudishe. Ndio tukaenda tukaleta vyombo vya milioni 100 vya 90 ile vyombo vya injili. Tukairudisha kwa mzee. Alafu tukamwambia bwana sasa mzee tunaomba bilioni 1. Sasa niulize nimepokea au sijapokea? Subiri yatoka nayo. Nikirudi tena ndio nitakwambia iko wapi. Tumeirudisha. Kwa sasa hivi ninapoongea wote tuko kwenye injili, vijana wako kijiji kimoja, mke wangu sijaje naye, natembea na mke wangu. Yuko kijiji kingine na injili, wa baba wako sehemu kwenye injili, wa mama wako sehemu, kanisa limeachia watoto. Maana vyombo kila idara nikaipaga vyombo vyake. Alafu kuna timu ya uinjilisti, wale ndio wana jukwaa kubwa kubwa nusu ya hapa. Hao wako kwenye injili yao. Kwa watu tumesambaa. Sasa ikihubiriwa kule kila sehemu, hii Yesu anaokoa, Yesu anaponya, huku Yesu anaponya. Wote wametoka sehemu hii. Alafu kwa sadaka ile ile ambayo nilipewa mimi, unafikiri mbingu itaniangalia tena katika hali ya kawaida? Na kueleza B itaingia. Sasa angalia kama inawezekana kwa wewe ukaambia uza vitu vinavyoniletee. Bwana asifiwe. Kwa lazima tusome neno, tuishi sawa sana neno linavyosema. Ondoa hofu ya maisha, ondoa kabisa na kueleza. Kama unataka kufanikiwa, ondoa. Unataka kuheshimika, ondoa hofu. Ondoa hofu. Ibada imefika, nenda ibadani. Imefika kutoa, toa. Fanya nini, fanya. Kuomba, omba. Ondoa hofu ya maisha. Shetani ni mjanja. Ameingiza hofu, katuondolea haki zetu kwa Mungu. Kwa sababu hiyo tubaki tunateseka na neno lipo na haki zipo. Sio kama kuna mtu naongea naye hapa. Moja inawezekana sio wote naongea naye, lakini kuna mtu hapa wa Mungu. Ana bidii, anasema una bidii sana lakini si katika maarifa. Takiwekwe hiyo. Leo nichambue kipande hicho. Kama huishi kwenye neno, huna Mungu. Nataka utoke kwenye kanuni ya kusali, uishi na Mungu. Uwe na uwezo wa kutamka vitu vionekane wewe uone. Hapa si tukaombe na kuomba sasa. Jamani, wangapi wameelewa? Kwa tunapoomba Mungu afanikishe, Mungu aiponye Israeli, Mungu aiponye Iraki, Mungu aiponye nini? Mungu aiponye nchi kwenye majanga mbalimbali. Lazima tuwe kwenye neno. Kwa watu Biblia tuliiacha, watu waanza kusoma Facebook kwa sababu neno wameona kama ni ziada. Na lina vita kweli. Wewe kosa usingizi usiku. Ukikosa usingizi tu wewe soma neno utasinzia. Wewe kwa usingizi umepaa, si mwili unachemka, si pressure, chukua Biblia. Ukianza kuisoma utalala. Hiyo inaitwa dawa ya usingizi. Jamani, hamjawahi kujaribu kusoma Biblia? Eh? Yaani lazima dawa ya usingizi ni Biblia. Ndio ujue hicho kitu kina mafanikio. Kwa nini ulale na ulitaka kusoma? Ulikuwa mkavu kabisa, wewe mkavu kabisa. Useme ulikunywa kahawa, wewe kunywa kahawa vikombe viwili. Kasome Biblia, utalala. Hamna kahawa tena hapo. Siri ziko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Shetani hataki tujue hizo siri. Hataki tuwe watumwa. Na kufungua leo tunapoenda kuomba, omba kitu halisi. Rudi kwenye neno, tembea na hilo neno, omba, fanya maamuzi magumu. Na kueleza siku ile, yani siku ile moja nilivyonunua vyombo, nilivyovileta kanisani. Washika wanashangilia. Wakati nashangilia ile siku ndio nilijua Mungu ni Ebeneza. Nilijua ni mfalme kweli. Walipigizwa watu. Yaani pale mjini walipigwa wapagani makofi. Vyombo vinaingia. Mimi nimeomba B, vyombo vinaingia. Watu walipigwa makofi. Ndio niliona Mungu siku Mungu. Kumbe Biblia tunaielewa upande mmoja tu. Yaani siku 7 tu nilikuwa nimemilikishwa vitu ambavyo hata sikujua. Siku 7 tu.
Yaani nikapokea simu, wewe mchungaji uko wapi? Ah, njoo mara moja hapa ofisini sehemu fulani. Kuna mambo yako bwana nikukabidhi kabisa hapa. Maana nini? Wewe njoo. Nafika pale. Ah, ase ondoka na huyo jamaa akuonyeshe na maeneo yangu hapa. Nataka kuangalia kama yanafaa, niambie mchungaji yanafaa, mimi nikukabidhi. Ile siku ndio nikaanza kuelewa. Yaani nilikuwa kweli nimetoa ile milioni 100 tena, lakini ukweli kwamba kuna kitu nilikuwa nataka nikipate. Nikatembezwa mjini. Nikamwambia kuna eneo hili hapa. Maeneo ya mjini mnajua ni gharama. Na eneo hili hapa ukilipenda wewe sema. Akasema la kwake lingine hili hapa, la kwake lingine liko pale, lingine hapa. Maeneo yale nikajumlisha yote kwa haraka haraka yalifika kama milioni labda 500. Sivyo? Mimi niseme mimi nitamke kwamba ninachukua yote au nachukua ninayoyataka. Nikaanza kuchagua ninayoyataka. Tuko sasa, maana ninafuata kauli aliyoisema muhusika. Alafu nikichagua nirudi pale mezani tuzungumze. Nikasema hili hapa la mjini kati nalitaka hili, na hili hapa nalitaka, na hili hapa nalitaka. Twende rudi. Akafikisha habari akasema bwana amechagua chagua kama matatu hivi yale ameyapenda. Akasema ha, sawa baba mchungaji. Baba mchungaji, mimi nimeona wewe ni mtu sahihi wa kukupa haya mambo. Wewe ni mtu sahihi wa kukupa haya mambo. Alafu twende kwa mwanasheria. Unajua shuhuda nyingine kama zina uongo kidogo. Twende kwa mwanasheria. Likaandikishwa mikataba, amelipia maeneo haya yote. Awesi unakataa, unaona neno lina usumbufu, wewe soma Facebook. Nikaandikishwa kwanza, nikamilikishwa. Alafu kwenye kinywa nitoke furu mikataba ambayo sidaiwi. Hiyo nikapigwa kwanza ya hiyo kwanza. Yaani sigeuke kwanza kulia. Alafu mwishoni akasema maneno ya mdomoni. Wewe ni mchungaji. Mimi nimetafakari mchungaji mwingine ambaye anasaidia watu mjini ni wewe, ni wewe. Unasaidia watu mjini. Wewe utakuwa unalipa kidogo kidogo, ila hela zenyewe hela alizozitaja sasa na eneo na maeneo yenyewe ndio yachukua. Kwa kweli tunasema Yesu ni Ebeneza. Akasema hili inahitajika hela fulani tu, hiyo hapa kwangu ndio sina, hiyo ndikani wapelekea wadogo zako, ila maeneo yote imeshakumilikisha. Ile hela nayoongea uwezo nayo ninayo kwenye akaunti yangu ya kawaida. Akasema siyasema nipe yote, nimesema utakuwa unawaingizia kidogo kidogo huku wewe unaendelea mambo yako. Wewe kaanze kuanzia sasa hivi, endelea, ukitaka kujenga, ukitaka kuuza ni wewe. Nikazidisha yale maeneo, nikazidisha zile, nikagundua asilimia nilitoa kwenye siku 7 hizo hizo, nikaona mzee mbinguni amerudisha kama milioni 240. Hapo hujatoa hela, hamna mambo ya kufunga, hamna cha nini. Wewe unasemaje kwa mfano? Ndio maana nataka nikuonyeshe mchungaji kiongozi, nataka washirika wajue umuhimu wa hilo neno kutopoacha kulisoma na kuishi nalo. Tumeacha dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Nawaeleza tumeacha nini? Dhahabu. Ndio maana washirika wanakuja bila Biblia kanisani. Ndio mimi niliwafukuza. Msema mchungaji ametrend mpaka askofu wangu mkuu alinipigia simu. Lakini niliona kuna mahali mimi nimeona uhalisia. Halafu watu wanakuja kawaida bila Biblia kanisani. Wanakuja tu. Wanasikiliza isha amina amina. Hawana diary, hawana Biblia, amina amina wanaenda. Nikamwambia Bwana Mungu, tungefunuliwa hii siri, tusingefanya hivi. Acha kusingizia watu ni Freemason. Acha kusingizia. Wewe ndio Freemason wa kwanza mkubwa kwa Mungu. Nakueleza. Sasa unaowaongelea ni Freemason na Mungu nani mkubwa? Anani mkubwa? Eh? Sasa hauoni kama unalitukana jina la Mungu wako? Nimewambia mafanikio ni nini? Ni siri. Ukitaka heshima kwa Mungu wako, rudi kwenye neno. Huwezi kuomba maombi bila neno, utakuwa mbea. Na usipeleke umbea mbinguni, atupokee umbea. Mbinguni unapokea neno, usilete umbea mbinguni.
Katika jina la Yesu, Bwana umewapa wengine na mimi nataka unipe. Kutoka wapi? Lazima urudi kwenye neno. Mzee ajue ni kweli nilisema na ni haki mwanangu nimpe. Chukueni kiongozi mtu wa maana sana amesema anataka Shinyanga ijue tu kwamba Yesu yupo hapa. Kwa nini usiamshe nia? Aliyetoka miaka 5 iliyopita kirudi sasa hivi anashangaa tena. Hamuoni hata mimi nilikuwa nashangaa. Mimi mwenyewe nilikuwa nashangaa. Kwa sababu siku nyingi na miaka mingi sijaja huko. Unajua unaweza ukapewa heshima alafu sijui kama una heshima. Yaani unaweza ukaheshimiwa alafu kabaki pale pale. Unaona ilikuwa ni sawa tu. Hapana. Ni zaidi ya wokovu. Mungu wetu ni mkubwa na wa heshima na ametuheshimisha. Anaposema tunaweza kufunga lolote likafungwa, tunaweza kufungua. Kuna mambo tunayafungua kwa vitendo, kwa kulitii neno. Yaani sasa hivi hapo sina mbishi kwenye neno, hapo nimeshaokoka, nimeshapona, Yesu ni Mungu. Bwana asifiwe. Nataka tukaombe jioni ya leo. Ugonjwa amesemaje mzee? Lazima tusome tuliishi neno. Sio naumwa unaendelea kukaa na ugonjwa tu, hapana. Lazima niuambie ugonjwa kwamba Baba alishasema, alimaliza msalabani, we ugonjwa toka, mimi nishapona. Hata nikiondoka naumwa, mimi nishapona. Ndugu zangu, amina. Si ni kweli? Magonjwa ni haki yetu? Sio haki yetu. Lazima tujitetee. Mhubiri mmoja nilimpenda amesema usife bila kujitetea. Usife bila kujitetea. Nilimpenda sana neno lake. Lakini lazima nataka ujue kabisa Mkristo kwamba haki zote tumepewa. Na kwa sababu hiyo, ili tuweze kuwa na heshima, Ukristo wetu uwe na maana. Mambo yote yanayofanyika hata hapa mmetumia gharama nyingi za fedha. Lakini Mungu ameheshimiwa. Si ni kweli? Nyinyi mmepata heshima na Mungu amepata heshima. Si ni kweli? Sasa tunaposema rejesha heshima Ukristo maana yake nini? Tunaona miaka 15 ya uamsho, hata askofu wetu mkuu ameona hamuioni heshima hii ya vyuo vyetu vya nini? Anaeleza. Ile ni heshima kwetu. Tunapomrudisha Mungu, Mungu anatupa heshima. Tukimweka Mungu mbali, heshima inaondoka. Na Mungu hatuwezi kumrudisha kwa maneno tu. Tunamrudisha Mungu kwa kanuni. Neno linasema nini na sisi tunafanya nini? Leo tu amenipigia kijana wangu amesema kibanda anachouza cha sokoni nilimfundisha kanuni, anauza sana. Kwa hiyo wamekuja watu pale kumuondoa kwamba kibanda wananunua kwa mwenye nyumba, kwa mwenye nacho wanataka wakinunue ili aondoke yeye kwa sana anauza sana. Nimempa kanuni. Na walimsumbua sana, alikuwa yeye hauzi. Tumebadilisha kipigo. Ni mimi nikampa ramani ndogo tu. Nikamwambia wewe hii kazi ni ndogo. Ukisema kuomba tu ni kazi rahisi, ni kazi ngumu. Mungu ana watoto wake humu wana njaa. Nikamwambia, akaniuliza watoto gani? Nikamwambia kuna yatima, kuna wajane, kuna maskini, kuna wafungwa magerezani, kuna wagonjwa hospitalini. Mtaji wako ni mdogo wa genge, kila wiki welete 10,000, wapelekee wale 10,000. Usiombe, utakesha kuomba. We mchokozi Mungu sana watoto wake humu wamesema nilikuja na njaa. Sasa amesema wapelekee hao, waombe watu. Unaambia baba naenda kupeleka watoto wako wakale 10,000, mpelekee watoto wake. Sasa jamaa amevalu pale balaa, anauza ile. Wamekuja watu leo wasema wanataka kupanua pale, jamaa aondoke. Baba nifanyeje tena? Nimwambie kazi rahisi. Kuna mambo mawili. Tumepewa mamlaka ya kufufua wafu. Si ndio? Kama tumepewa mamlaka ya kufufua wafu, hatuna mamlaka ya kuua. Kufufua na kuua kipi kikubwa? Kufufua ndio ngumu, sio kuua. Nikamwambia wote wahakikisha wamejitambulisha. Na anayetaka kununua ajitambulishe. Si lolote mnalofunga limefungwa, mnalofunga limefunguliwa. Sasa tumepewa mamlaka ya kufufua wafu. Sasa maana yake tuna mamlaka ya kuua. Muelewe hiyo. Huwezi kupewa moja, hamna hiyo kanuni. Maana hii moja ya kufufua ndio ngumu, ya kuua ni rahisi. Nikamwambia leo leo usiku kahamia kanisani, maliza watu.
Tuondoe mchezo. Kanuni ya kwanza ulishinda, utashindaje ya pili ushindwe? Ambia vimba mwanangu, hakikisha usingizi haukugusi. Vimba mpaka saa 12 asubuhi. Na ule uache kula kabisa. Kunja miguu kabisa. Weka magoti ya ume, ongeza kilio ya kiume, ongeza kilio. Unga ya kilio cha magoti umo umo. Lakini hakikisha kwamba kile kilio unasema hii kilio ni cha msiba, maana yake humu unaumia na usitoke kwenye magoti. Unapolia useme hii kilio ni kinaondoka na mtu. Nani? Fulani. Jamani, si alilia Esther. Akalia Esther akasema hii nini? Akasema ni mtu anataka kunimaliza huko, amemaliza watu wangu anataka kuua. Akasema nani? Akasema mzee. Sina talaka kabisa. Nani? Nitie watu, weka sherehe, nitie. Yupo. Kile kilio kilikuwa cha Naamani. Si ndio? Esther alipomaliza kulia hakikumuondoa mtu. Kuna vilio vya kumua kilimngoa. Maana kilikuwa kilio kile angolewe mtu. Kilirudi kwake kile mahali kutoka naye. Ha? Sasa tunaifanyia Biblia mchezo mchezo, nyinyi mnaweka Biblia mbali, mnaweka mchezo mchezo hapa. Kuna kilio kinacholeta ladha, kinatoka na mtu. Amina. Hizo ni siri. Sasa hatuwezi kuishi kizembe. Hatuwezi kudharau kila siku, hapana, hapana. Lazima watu wajue kwamba Mungu anaishi ndani yetu. Amina. Amina ndugu zangu. Omba hata dakika 2, lakini ziwe za Mungu ndani yako, sio za mateso. Jambo likikushinda, rudi sirini. Hakuna laana ya kusema nitakulani wewe. Hakunaga. Hakunaga, haitokei hiyo. Waulize wazee. Haitokeagi hiyo. Lazima mzee akasirike. Tuko sawa sawa? Akishakasirika, kuna kasiriko kile ambacho yani kifua kimejaa gesi, yani mtu hapumui, yani mtu amekukera, yani mpangaji amekukera yani. Halafu yakitoka machozi yanakuwa ya moto, kwa ya moto. Ukichomoa hapo, inakula na mtu. Yaani ukisema ukiwa kwenye hali hiyo, vumbi tu. Vumbi tu. Si unaongea labda umeshiba vitumbua 7. Na shindwa. Mavitumbua ngo kirahisi hivyo? Hapana. Kuna mahali lazima kanisa tukasirike. Ndugu zangu, amina. Tukasirike. Mambo ambayo sio haki yetu tuone ni kero. Hapo tunaona raha ya wokovu. Bwana asifiwe. Mimi nimewaambia ukiona jambo lote sijalifanya kanisani, hawa familia nimewambia wakiniomba kitu wakiona sijafanya kama niko sabato, yani na mapumziko. Lakini sio nikitaka. Narudi mlimani nakaa. Natulia mpaka nilipate. Ndio narudi. Naomba tusimame. Tukaombe angalau hata dakika chache hizi. Kwa sababu tumefunga, lazima tuombe heshima yetu mahali ilipo. Kama Mungu ni mmoja, lazima ujiulize wao wana nini na sisi tuna nini, si ndio? Wanishinde wana nini? Maana Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele. Kama Mungu habadiliki, haturuhusiwi sisi kumbadilisha mazingira ya Mungu. Lazima tuonyeshe Mungu wetu tunaye na habadiliki. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu ndani mwa Yesu. Imo nguvu. Tuimbe kawaida tu. Nguvu. Wala msakae na mic. Nguvu ya ajabu ndani mwa mwana ko. Oh, imo nguvu, imo nguvu, Yesu nguvu, haleluya, nguvu ya ajabu ndani kweli mwa Yesu. Imo nguvu, imo nguvu, nguvu, kweli nguvu ya ajabu ndani ya mwana ko.
Umoweza, umowe Yesu weza, oweza waja undani. Haleluya, mwa Yesu umoweza, umweza, oweza, aweza waja undani ya mwana kondo. O imo nguvu nguvu. Kama kuna mahali unaumwa, shika mahali unaumwa, ni saa yake hii. Nguvu ya ajabu undani. Haleluya, mwa imoweza, imongo oweza kweli we waja ndani mwa mwana kondo. Jioni ya leo tunapoingia kuomba, naomba omba sawa sawa na neno na urudi mahali ambapo unaona hapa palikuwa kero. Pamoja kuiombea nchi, tunataka iwe na amani. Tunatamani nchi yetu iwe na amani, uchaguzi uwe na amani, lakini maisha yako lazima iwe na amani, ndoa iwe na amani. Kama haina amani, lazima urudi sirini useme hapana, lazima ndoa yangu iwe na amani. Nani akuzuia ndoa isiwe na amani? Nani? Ni wewe hujachukua hatua, ni wewe hujataka heshima. Lazima usimame kwenye nafasi yako. Sema nataka amani kwenye ndoa. Nani anazuia amani ya ndoa? Kama ni mama mkwe.